Na mimi naitwa Abdul Wakati, mwenyekiti wa kamati ya waandaaji wa mashindano ya Qur'ani nchini Tanzania.
Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu, mwenyekiti wa taasisi ya Aisha Sururu Foundation.
Ninaitwa Nuruddin Kishk. Leo tuko mbele yenu kuwatangazia rasmi juu ya mashindano makubwa kabisa ya Qur'ani tukufu yanayofanyika katika nchi yetu kila mwaka.
Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kulizungumzia jambo letu la historia katika nchi yetu ya Qur'ani tukufu. Kama mnavyotuona wote sisi watatu ni kitu kimoja.
Kama walivyotangulia watangulizi wangu wenzangu kwamba sisi watatu mnaotuona hapa ni mapacha katika kuishughulikia Qur'ani tukufu katika nchi yetu. Tunaye mama yetu Bi Aisha Sururu amejikita katika mashindano ya kitaifa kwa Tanzania nzima, bara na visiwani. Tunaye ndugu yangu Alhabibi Sheikh Nuruddin Kishki amejikita katika kusimamia mashindano katika bara zima la Afrika. Nami mja dhaifu tumejikita katika kusimamia mashindano katika upande wa dunia nzima.
Katika viwanja vya Mnazi Mmoja itakuwa tarehe 10 mwezi huu wa 4.
Tumie fursa hii kualika Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla. Wiki ijayo tarehe 10 mwezi huu wa 4, siku ya Jumapili, kuanzia saa 12 asubuhi, Waislamu na Watanzania tukutane katika mashindano ya kitaifa chini ya taasisi ya Aisha Sururu Foundation na chini ya mwenyekiti wake mama yetu ambaye yupo hapa pembezoni mwangu. Mashindano haya ya kitaifa yatafanyika mwezi huu tarehe 10 siku ya Jumapili ndani ya uwanja wa Mnazi Mmoja. Hakuna kiingilio, ni bure kabisa. Waislamu na Watanzania tuwahi nafasi zetu. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba yangu na kwa niaba ya rais wa taasisi yetu wa Sayyid Abdul Qadir Al-Ahdal na kwa niaba ya Al-Hikma Foundation, kwa mara nyingine tena niwaalike Waislamu na Watanzania wote kwa ujumla kuhudhuria katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'ani tukufu Afrika yatakayofanyika ndani ya mwezi huu wa 4 tarehe 17, ikiwa ni siku ya Jumapili kuanzia saa 12 asubuhi. Kauli mbiu yetu mwaka huu, Qur'ani ni mtetezi, tuwahi kwa mtetezi.
Nitangaze mashindano makubwa ya Afrika, mashindano yaliyokuwa yamechukua nafasi kubwa katika ulimwengu wetu huu. Huwezi ukaenda sehemu yoyote duniani wasiyazungumze mashindano haya. Ni mashindano ya Afrika yanayofanywa na taasisi ya Al-Hikma chini ya uongozi wa Sheikh Abdul Qadir na ndugu yake Sheikh Nuruddin Kishki. Tunawaalika katika mashindano haya makubwa, mje kuona vipaji vya Waafrika. Waafrika wako mbali sana katika Qur'ani. Huwezi kuona ule ukubwa wake mpaka uje pale. Kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 7 sisi tutakuwa tumeshamaliza mashindano yale. Tunawaomba mje. Na safari hii tumewajia na kauli mbiu ya kusema kwamba njooni kwa mtetezi. Qur'ani ni mtetezi. Kwa hiyo njooni pale uwanja wa Taifa muweze kumtambua mtetezi ni nani. Mkija pale sasa ndio mtakuja kujua kiuhakika hii Qur'ani ni ina utetezi wa namna gani katika jamii yetu ya Kitanzania. Baada ya hapo sasa tunawaalika Jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani na tuzo za kimataifa za kuhifadhisha Qur'ani katika mashindano yanayoambatana na ugawaji wa tuzo tofauti za kitaifa na kimataifa katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Haya yanafanywa na jumuiya ya kuhifadhisha Qur'ani ambayo yanasimamiwa na jumuiya hiyo ambayo mimi nimeruzukiwa kuwa kama ni mwenyekiti wa jumuiya hiyo. Kwa hiyo tunawaalika vile vile kuanzia saa 12 tukutane katika viwanja vya Diamond Jubilee ili tuweze kuona vipaji vya ulimwenguni. Vijana kutoka Marekani, vijana kutoka Canada, vijana kutoka Urusi na nchi tofauti za ulimwenguni zitakuwepo zikija kushindana katika Qur'ani, wakishindana ndani ya nchi yetu hii. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu pande zote za Dar es Salaam na wale wanaokutusikia kutoka nje, tunawakaribisha katika jiji la Dar es Salaam ili tushirikiane katika kuienzi Qur'ani katika mwezi huu mtukufu wa Qur'ani, mwezi ambao una fadhila kubwa, na fadhila hii umeipata kupitia Qur'ani tukufu. Tunawaalika siku ya tarehe 24, ni siku ya Jumapili ya mwezi huu wa 4, tunawaalika katika ukumbi wa Diamond Jubilee tuje kuyaona mashindano ya kidunia na vile vile tuone nani aliyeweza kuipata tuzo ya kuihudumia Qur'ani katika nchi yetu na nani ambaye aliyeipata tuzo ya Qur'ani katika kuihudumia Qur'ani katika upande wa ulimwengu. Kauli mbiu ya mwaka huu jumuiya inasema zaidi ya kuwa Qur'ani ni ustawi wa jamii, lakini Qur'ani na mazingira.